Machozi ni kama ishara ya kufuta kumbukumbu. Sijawahi kuuliza mwisho wa mchezo huu utakuwa lini. Wakati huo huo sijawahi kuwaona waliosababisha mimi kuwa mimi. Namaanisha mamangu aliyesababisha mimi kuwa kwenye tumbo kwa miezi 9, na aliyesababisha mimi kuwa kwenye tumbo la mamangu kwa miezi 9 pia. Sitaki kujaribu, nataka kufanya. Wakati huo huo sitaki kufanya. Nataka kuonyesha kama naweza, na naweza kufanya walichokifanya. Tena ikiwezekana nifanye zaidi na zaidi. I'm the one and only, 'cause I did more than they wanted me to do. It's all about history. Chini ya jua, chini ya jua, chini ya jua, chini ya jua.
Hello? Niambie. Ah, mshikaji, na siku kama ya tatu. Ah, wajanizingua. Ah, kata kata kidogo. Kuna simu inaingia.
Nasikitika kusema kwamba bado hatunaye tena. Shuka chini katika jengo ambalo alikuisha.
He? Yule ni nani tena? Mbona amejificha sura? Na anafanya nini pale? Wakati na joto lote hili?
滴答，任听老天一时无语，谁被谁打垮？
Nimemkuta udada amekufa huyo. Nikamkuta jamaa na koti jekundu hivi, tukavishana naye pale, yani sisi tuingia yeye anatoka.
人在哪？心在哪？留一卷方妖梦。
Sina budi kuamini kama Badra tunaye tena, tunaye tena. Urafiki na ahadi zetu tulizopanga vyote vimeishia hapa. Hapana, hapana. Nitapata wapi ushauri mimi? Ushauri mimi. Vituko, ucheshi nilizoea mimi. Hili ni pigo, hili ni pigo, tena pigo kubwa, pigo kubwa. E Mungu, mlaze mahala pema peponi rafiki yangu kipenzi, kipenzi.
Niambie Fao. Mtoto unazurura wewe. We kiboko. Shogangu, tuachane na hayo. Mwanzo mimi nimekuja hapa. Nimetoka saluni, unaona hata nywele zangu. Sijaingia hata kupa kwa dawa. Upo. Hapa kuna jitu hilo. Ah, watu na pesa zao bwana. Unakumbuka ile picha tulipiga bichi? Ipi? Ile tulopiga wawili tuko kule bichi nikaiweka Facebook.
Ah, usiniambie.
Ah, sasa kuna shefa hilo bibi. Shogangu linakutaka. Upo?
Eh?
Tunakwea kitu cha pipa. Yaani Tanzania unaiacha hiyo.
Wapi? Poa basi nakuja kukuchukua. Mimi ndo nishafika hapa sasa, sijui wewe upo upande gani.
Unamjua mpiga picha huyo? Mpiga picha? Eh.
Simjui.
Da, alikuwa mpiga picha fulani anapenda kuweka begi lake hivi na foni zake.
Huyu si Karimu? Hivi mtu ni nani? Mbona hiki ni kifo cha pili cha mtu wangu wa karibu? Alafu namuona na nguo zake hizi hizi.
Chini ya jua, chini ya jua, chini ya jua, chini ya jua. Oh, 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 oh. Napenda unisikie kwamba tunaumizwa na dhambi, na pia unielewe sana, tunalizwa na mengi yaliyo chini ya jua, hujayajua, nakwambia ukweli ukiutambua, ushachelewa kuwa kimya. Mama, mapenzi ya dhati na usaliti, yote chini ya jua, kupewa vishawishi na marafiki, yote chini ya jua, mapenzi ya dhati.
Aha. Bi mdogo. Karibu.
Kwanza nimekuja mambo haraka haraka, sijui.
Bango.
Pasipoti.
Nini?
Pasipoti?
Ah, sasa. Sasa mbona umekuja hivi?
Kwani vibaya?
Vibaya hiyo. Ili hapa itakupa. Utapata passport.
Kwa hiyo ndio.
Eh, vaa.
Navalia?
Ingia. Vaa hapo sijali.
Hajamaliza.
Eh. Eh, vipi?
Tupo tu, hatuna issue.
Mnafanya nini?
Hatuna issue yote, tupo tu, tuko
Njoeni huku ndani niwape kazi.
Ndio tunafanyaje?
Kitambaa nataka tupate picha. Passport. Mambo passport sasa.
Tunaweka wapi? Tunaweka wapi? Blaza nenda hivi.
Tayari mama? Tayari? Ah, niambia kuhusu passport.
Lakini nitakulipa vizuri.
Vizuri? Ah, sure.
Jua mapenzi ya dhati na usaliti yanafanyika kwenye kupewa vishawishi na marafiki, yote chini ya jua. Utajua jinsi gani
Nilipanga kumzawadia Karimu kwa msaada alionipatia,
usikie, kutunza siri, kujizuia upone. Utajua jinsi gani useme,
lakini ndio tupo naye tena.
utajua jinsi gani usikie, kutunza siri, kujizuia upone.
Nani amemuua? Na kwa nini amemuua kabla sijakamilisha ahadi yangu kwake?
Sisi ndo wabaya,
Kwa nini lakini?
kama dunia kaiumba Mola, sisi ndo wabaya, matajiri nalokosa hela, wote ni sawa.
Urafiki wetu ulitugharimu. Ulitugharimu tena kiukweli, sababu nilimzoea na sikupenda kuona dalili za kulia, na ndio sababu ilionifanya nihisi kumpenda na kumhifadhi katika moyo wangu, kwa kudhani kuwa angekuwa katika usalama zaidi. Mimi ni mnyonge kwake, hilo sikatai. Machozi, jasho na damu vilitoka kwa ajili yake. Wakati huo huo, hii haikuwa safari tuliyoipanga, ila milima na mabonde ya maisha yametukwamisha. Cha kushangaza zaidi, hakutaka kujua tupo msitu gani. Kwangu haikuwa rahisi. Baada ya hiki ninachokifanya, sidhani kama nitakuwa na haja ya kuishi.
Utajua jinsi gani useme, utajua jinsi gani uone, utajua jinsi gani usikie, kutunza siri,
Habari yako anti?
Salamu.
Samahani, nilikuwa naomba kibiriti, nitakuwasha sigara yangu. Thanks.
Basi ndio hivyo washikaji zangu. Yaani hapa kichwa kinaniuma vibaya. Yaani sielewi kwa nini haya matukio yanatokea. Alafu kibaya zaidi, maiti zote zinazokuja kutupwa hapo, huwezi amini washikaji zangu kabisa. Huwezi amini, yani bado ndo ananiumiza kichwa. Alafu sasa kingine, na watu na wahisi.
Na.
Kuna mmoja anapenda kuvaa koti jeusi na kuna mwingine jekundu. Yaani hao maiti zitakapo yani sehemu yoyote maiti utamwona mtu mmoja.
Umesema koti jeusi? Koti jeusi.
Yaani kuna yani wako wawili wote wanavaga makoti, lakini huyu mmoja jeusi mwingine jekundu.
Okay.
Sasa hapo sielewi.
Sasa sikiliza.
Mimi niachie huyo wa koti jeusi.
Nitamfuatilia kwa sababu kazi ya koti jeusi.
Kwa sababu kuna mtu namuhisi.
Umenielewa?
Ila mimi msaada wangu nitakusaidia yule mwenye koti jekundu. Nitamfuatilia kila kitu afu nitakuja kukuja.
Sawa, nitashukuru.
Nisikie Zubeida. Kwa hiyo usihuzunike sana hata mimi
Poa.
poa.
Alafu vipi kuhusu ile swala letu tuliongea?
Tuachane na mambo sasa hivi kwa sababu na stress vibaya.
Fahamu
Stress mshikaji wangu kati mimi huku unajua jinsi gani ninapoona.
jinsi gani mimi nateseka. Lakini unaniahidi kwamba yakiisha kila kitu kitakuwa poa.
Kisha kitakuwa poa. Ila poa, usijali, nitakutafuta baadaye alafu kuhusu ile swala kama kawaida niachie mimi mwenye koti jeusi. Kwa mnano?
Kama dunia kaiumba Mola, sisi ndo wabaya, matajiri nalokosa hela, wote ni sawa. Chini ya jua kuna mambo mengi mazuri na mabaya, kuna tamaa za kidunia na shetani kukupitia. Chini ya dunia kuna mambo mengi mazuri na mabaya.
Oya sister.
Unasemaje?
Nimekugongea muda mrefu sana naona kwa ufungue.
Kwa unasemaje?
Samahani, naomba nisaidie kibiriti. Oya. Next time don't do that. Huwaga mimi sipigwagi picha.
Yeah. Kweli nilimpiga picha jana.
Thanks.
Lakini kajuaje? Na kwa nini hakuniambia jana ile ile?
Kama dunia kaiumba Mola, sisi ndo wabaya, matajiri nalokosa hela, wote ni sawa. Chini ya jua kuna mambo mengi mazuri na mabaya.
Mbona hisi kelele huko nje? Kuna nini? Hili ni tukio. Kama si mtu anayenihusu bahati.
Taxi mbona ni kama ilionipeleka airport kabla sijaondoka? Mama yangu, huyu si Salum? Kwa nini lakini? Na ni nani huyu? Huyu jamaa sina imani naye kabisa. Ila ukweli utajulikana.
Ah, shemeji huyo. Salamu alaykum bwana. Karibu.
Na Salum pia umemuua. Jamani, yule si ndo muumba vibiliti? Dalili hizi wananitega mimi kuniua na wananipati ngo.
Next time don't do that. Huwaga mimi sipigwagi picha.
Utajua jinsi gani useme, utajua jinsi gani uone, utajua jinsi gani usikie, kutunza siri, kujizuia upone. Kama dunia kaiumba Mola, sisi ndo wabaya, matajiri nalokosa hela wote.
Vipi niambie kwema?
Sio kwema kabisa.
Kuna nini tena?
Dereva taxi leo amefariki.
Dereva taxi unaniambia mchizi wako?
Ndio, ni mchizi wangu sana. Yaani mwanangu sana.
Du.
Na hivi ninavyokuambia nimetokea town. Yule mshikaji mwenye koti jekundu leo nimemkuta huko.
Ah, mwenye koti jekundu. Unaniambia kuna mwenye koti jekundu na jeusi. Sasa mwenye koti jekundu ndio umeona tamu.
Nimemkuta leo town na watu wasioeleweka. Sasa sijajua ni wanafanya nini.
Sasa hii issue unajua ishakuwa serious. Hapa kinachotakiwa cha kufanya ni bora tuende polisi.
Umenielewa?
Hapana.
Hapana. Lazima tuende tukatoe taarifa polisi kwa sababu haiwezekani watu wanakufa kufa tu ovyo ovyo. Lazima kijulikanike chanzo. Alafu watu wanaokufa wote ni wa karibu yako wewe. Sikuje kushangaa kesho nikafa mimi, ukafa wewe. Umeona? Lazima tukatuweke swala katika vyombo vya sheria.
Hivi inawezekana kweli?
Hii inawezekana. Mimi nakwambia kwa sababu mimi na wewe sio wauaji. Umeelewa? Kwa sababu hata kama tukija kumkamata hata kama tutamfanya nini? Polisi ndio itajulikanika kama wako jeusi, kama wako jekundu, na kwa nini watu wa karibu yako wewe ndio wanaokufa. Kila kitu kitajulikana kwa polisi. Yaani kesho inabidi mimi saa 1 tu niwe hapa.
Sasa,
Mimi hata maji tu. Yaani usipanic kabisa. Yaani swala tu kitu mikononi mwako.
Utajua jinsi gani useme, utajua jinsi gani uone, utajua jinsi gani usikie.
Uko chini ya ulinzi.
jamani, hapa
Hapana, sikuja kwa ajili ya msamaha. Nimekuja kuchukua wewe, umevumilia sana mauaji ya mji huu. Kwa hiyo hivyo tunaelekea kituoni na huu mwili utafuata baadaye. Sisikii lolote. Hivi ninavyokuambia tunaondoka. Nitakupiga vibao sasa hivi. Shika viatu, shika. Hakuna kuvaa, shika viatu.
Lazima tuende tukatoe taarifa polisi kwa sababu haiwezekani watu wanakufa kufa tu ovyo ovyo. Lazima kijulikanike chanzo. Alafu watu wanaokufa wote ni wa karibu yako wewe. Alafu watu wanaokufa wote ni wa karibu yako wewe. Alafu watu wanaokufa wote ni wa karibu yako wewe.
Napenda unisikie kwamba tunaumizwa na dhambi, na pia unielewe sana, tunalizwa na mengi yaliyo chini ya jua.
Basi ndo kama hivyo dadangu. Sababu mimi nilikopo kwa juu pale kwa maeneo ya juu, afu nikasikia milio ya risasi pale karibu na nyumba yako, na baadaye nikaona mapolisi wamekuja. Umeona, nikaona wamekuchukua kwa sababu wewe ni dada yangu wa karibu. Ikabidi nije nifuatilie hapa nikutolee na dhamana. Umeona, ndio maana hadi sasa tumefika hapa, na hapa ni maeneo ya kwangu na ofisi yangu iko mbele hapa. Sawa. Lakini kiukweli naomba ni uwe unahudhuria vipi?
tumbo inaniuma sana. Unajua kule sio pazuri kabisa. Yaani sijui hata wamenipa maji gani, yaani hapa tumbo linanisumbua vibaya.
Sasa basi mimi ofisi huku nimeiacha wazi na sijafunga, na kwa kweli hamna mtu. Nilifanya haraka haraka tukuja kuchukulia dhamana. Naomba basi nifike hapa alafu nitarejea.
Sawa, ina shida, lakini sijui kama utanikuta, maana nataka niende hospitali.
Ah, naomba tuombe Mungu aweza nikakukuta.
Hospitali.
Dokta? Dokta?
Dokta.
Ah, habari.
Salama.
Mzima kabisa.
Kabisa, mimi tayari nishatibiwa.
Ah, vipi mtoto anacheza cheza kidogo?
Ah, anasumbua sumbua tu.
Ah, lakini sijamuona Mr. Katambwe.
Ah, leo nimeamua tu kumwacha, nimeona bora nije mwenyewe.
Umeamua apumzike kidogo. Haya. Karibu sana.
Ah, kazi njema.
Okay.
Mpaka Dokta Umi umemuua.
Napenda unisikie kwamba tunaumizwa na dhambi, na pia unielewe sana, tunalizwa na mengi.
Unajua afande, huyu binti analeta tena jeshi la polisi.
Ni kweli afande.
Sasa tukiwa kama jeshi la polisi tunahakikisha tunamtia mikononi, sababu kosa letu ni kumpa uhuru kidogo. Sawa.
Na lazima tumtie mikononi huyu binti.
Kitu kina sababu. Naamini katika hilo. Ingawa saizi wanaofanana na mimi ni vigumu kuamini. Hawakujua, kwao ilikuwa kama hadithi. Lakini mimi ni mmoja kati ya wanaochukulia kauli hiyo katika hali ya uzito zaidi. Sababu mimi ndiye niliyepewa nafasi ya upendeleo. Ndiyo, nafasi ya upendeleo. Hafanani na anayoyafanya, ila anastahili kufanya anachokifanya. Tena ikiwezekana afanye zaidi na zaidi. What goes around comes around.
Damu imemwagika vya kutosha. Dr. Omi, Karim rafiki yangu, ulale mahali pema peponi. Salum Badra, najua mkupenda kutangulia. Sijui ni huyu jamaa tuliyefanya biashara pamoja tukakwaruzana,
Umenitia nini?
Hivyo ndo ulivyofanya.
Nimefanya kama siku zote unavyoniagiza.
Mkataba wetu mimi na wewe kwamba nakuletea watoto, unawatunza and then baadaye tunawafanyia biashara.
Kwa hiyo unataka nifanye nini?
Unajibu mimi kwa hiyo. Sasa basi, nikinyanyua hapa mguu wangu kurudi huku nilikotoka, utailipia kila baada ya masaa 24.
lakini sidhani, kwa sababu baadaye aliisha na tukawa wapenzi, ingawa milima na mabonde ya maisha yalifanya tutengane.
Fao.
Samahani, nilikuwa naomba kibiriti, nitakuwasha sigara.
Hapo hapo ulipo, usigeuke nyuma wala usiniulize swali, ongoza chumbani kwako. Move! Go! Sogea mbele. Tubu. Sitaki ugeuke wala sitaki ujue mimi nani. Piga magoti! Usigeuke! Wewe ndio chanzo cha matatizo yote.
Ashken.
Hiyo ndo
Mwenzangu na nilivyokuwa siwezaga haya mambo hizi shooting hizi. Unajua kuna yule amejipodoa. Hata kwa bastola kudadeki.
Tunze tu.
Shoga yangu.
Unachungulia hapo eh. Arudi chini faster. I hope ushanielewa. Rudi chini tena. Vaa miwani. Action. Twende.
Ah? Okay.
Action.
Ngoja kwanza. Nyie mnaona masiara.
No, nauliza uko okay.
Una masiara gani na wewe bwana? Twende. Action. Action. Tangalia juu pap. Njoo zako. Faster faster. Hospitali. Kunywa kidogo basi hivi, kidogo kimwagike. Lakini acha bangi, acha unga. Hii ni kwa kazi tu. Ukirudi tuonane. Nafungua mlango. Da be white, tutapiga na hizo zako. Ya shuti wewe.
Kwa nakufa lini?
Fungua. Safi. Naomba uoga. Umeona bastola eh? Nyi kaeni afu nitawaruhusu kuinuka, right?
Action.
Uko poa Flora?
Kwani kitendo cha kutoa bastola tu sio kufunua, sio?
Nataka uoga tu Flora. Kwa hiyo kama kawaida.
Ah, okay. Okay, fine.
Action. Amkeni nyie.
Vipi Bobu?
Vipi Udem vipi gani?
Inakuwaje? Ah, malumbano
Demu kakavaa andika andika mimi simuelewi na kwa andika nini?
Kama vipi yaisha jamani?
Eh? Yaisha vipi?
Watoto wazee nini? Ah, Bobu jamani.
Yaisha vipi?
Mimi sija kwa nia mbaya lakini.